Kujiua mwenyewe, kujiua mwenyewe, kujipiga mwenyewe kisu, jambia, silaha yoyote ile, kujitilia sumu, na hata kufanya mambo ambayo yatakuwa yanaharibu afya yako na kukumaliza, nalo vile vile linaingia katika usijiue mwenyewe. Kwa hivyo wako wanazuoni wamepeleka huko, wamepeleka kule, lakini kujiua kwa vyovyote vile, kujidhuru haitaki vyovyote itakavyokuwa. Achilia mbali wewe, usende kwenye bangi wala sigara, nenda kwenye sukari tu. Wewe umekatazwa na daktari, umeambiwa wewe una ugonjwa wa sukari, alafu umekaa unalipiga halua kilo nzima, unatafuta nini? Halua ni halali kula, lakini wewe sasa ushaambiwa na daktari kwamba una tatizo la sukari, sasa hujiui hapo, unajiua. Una bawasiri, halafu umekaa na nyama ya kuchoma, unatafuna nyama ya ng'ombe ya kuchoma, halafu ikatoke kwenye tundu ipi? Na wewe ni mgonjwa wa bawasiri, unajiua. Wala hakuna haja ya kuzungumzia tu mambo ya haramu, hata ya halali, achilia mbali ya haramu, ikiwa yanakudhuru acha. Umenifahamu? Daktari kishakwambia wewe bwana, kwa wiki risasi zako tumia 2 tu, wewe unataka utumie risasi 4 kwa wiki, si unatafuta kufa? Si shafahamika jamani? Haya, huyo Albahari. Alafu yeye ndo wa kwanza anayetoka anasema shekhe, punguza kidogo, punguza kidogo, punguza kidogo. Alafu yeye anasema sasa hivi bado. Wewe ndo unaambiwa na daktari risasi zako 2, sasa wewe unakwenda Dar es Salaam kutumia 3 za nini? Moja akiba akitokea jambazi na moja unaitumia nyumbani. Risasi 2. Kwa hivyo unajiua mwenyewe. Wala taktulu anfusakum, Suratun Nisa. Kwanza tunaanza na mawe, halafu ndo tunatumia maji. Umeona? Yaani wanajisafisha kwa viwango vikubwa zaidi, kwa sababu wakati ule maji ni shida. Kwa hivyo ukitumia maji kidogo mara unabakia na uchafu. Kwa hivyo kwanza unasafisha kwa mawe, alafu unakuja. Kwa mfano leo mtu akaingia chooni akatumia tishu kwanza, alafu akatumia maji. Ina maana atatumia maji kidogo. Kwa hivyo wakasifiwa kwamba yuhibuna an yatatahharu. Alafu pia walikuwa na perfume au manukato fulani hivi, wakitoka chooni wanajipaka. Kwa hiyo mtu akitoka chooni ananukia pia. Unaona hata watu wanaokuja kwenye mambo ya tablighi wale kutoka Pakistani, India, unaona wengine akitoka chooni unaona anachukua kama haludi anajipaka tena miko. Yuhibuna an yatatahharu. Kwa hivyo inakuwa ni sunna kuwa mtu akijisafisha vizuri zaidi na akawa ananukia. Ni sunna kuliko kusema tu anakwenda kavu kavu. Kwa hivyo kikisifiwa kitendo kinaweza kujenga sheria. Ndani ya hija, Sunni anakwenda hija, Shia anakwenda hija, Ibadhi anakwenda hija. Sunni wa kawaida anakwenda hija, Ansari Sunna anakwenda hija, Salafia anakwenda hija. Umefahamu? Bohora anakwenda hija, Shia Ithna Ashiria anakwenda hija. Na hujasikia huko kuna migogoro ya kimadhehebu katika utekelezaji wa hija. Ingawa zipo tofauti za kimadhehebu, lakini migogoro yake haijitokezi kwa sababu yale mambo ya msingi ya hija yote ndio tunakubaliana. Tunaotofautiana ni vile vipengele ambavyo si vya msingi katika hija. Kwa hivyo hatugombani. Kama ingekuwa msikitini tunaweza kufanya hivyo, ajabu ya Mungu. Tazama wanapokwenda hija watu wakifika Maka si wanasali pamoja wote? Hasa pale mnaulizana imamu wa dhehebu gani? Madhehebu zote zinasali pale. Lakini tukisharudi huku kila mtu anatafuta msikiti wake. Tuna misikiti, wengine hawasali msikiti huu, wengine hawasali. Lakini Maka sote tunasali nyuma ya imamu mmoja. Unaona kwamba wakati mwingine ile hija ni kielelezo kikubwa cha umoja wetu. Lakini tukisha kutoka pale tunarudi huku sasa tunashindwa kusali pamoja. Sala ya Idi sisi, Idi inatushinda kusali madhehebu tofauti. Achilia mbali miandamo, wale wa muandamo mmoja basi pia hawasali Idi mahala pamoja wote. Kila mmoja anasali pake. Lakini hija watu wote wanahiji pamoja mwaka mzima wa madhehebu yote. Ukichambua sababu za kutofautiana Waislamu utayakuta mengi sana humu ndani. Haya, twendeni. Kwa hiyo ni lugha. Au watu wengine zamani wanataka kukupiga kirungu wanakuambia, aisee una 1000 ya karibu hapo. 1000 ya karibu ndio nini? Kuna 1000 ya mbali? Kuna 1000 ya karibu hapo? Maana hebu nigaie shilingi 1000, lakini anazungumza una 1000 ya karibu hapo. Ile lugha anaipamba na ilegeza legeza kidogo isionekane kama nakuomba sana hivi na nini Na mambo kama hayo. Ala? Haya bwana. Kwa hivyo yote ndani ya Qur'ani imo lugha za kubembeleza, lugha za ukali, lugha za wastani, zote zimo. Na ndio maana mtu ambaye anaisoma Qur'ani akaifahamu vizuri, na yeye vile vile katika uzungumzaji wake anakuwa na kila aina ya lugha na kila mitindo ya kusema.
Na ndio maana wanaomsikiliza wanakuwa hawachoki, kama ilivyo Qur'an, ukifahamu huchoki, kwa sababu ile mitindo ya kuzungumza. Hasa kuna mwingine mtindo wake ndio huo huo mmoja tu, akikaza kakaza, na mwingine akibembeleza anabembeleza, mwingine anaanza kulia yeye katika kutoa mawaidha, madhambi yamekuwa mengi siku hizi. Watu badala ya kumsikiliza wanacheka, shekhe kaanza kulia eh? Umenifahamu? Kila mmoja na njia yake, lakini ukipata njia nyingi unabadilisha mitindo kidogo, unakwenda hivi, unarudi hivi, unaingia katikati, unatoka, unacheza pembeni, viungo, unashambulia na defend kidogo, eh? Kuna wakati unatupa kijembe kidogo, alafu kuna wakati unarudi, eh? Kuna wakati unaonekana kama umetukana, kumbe unapeleka tu ujumbe, eh? Wote ni usemaji. Sasa watu wenzetu hawana uwezo huu, kazi yao kutu chokoza chokoza tu, si mwendo mdundo, uzi uko pale pale. Bakhili anafikiri kwamba anafanya jambo jema kwake, hafanyi jambo jema kwake, anajidhuru akifanya ubakhili. Na hata katika kanuni za uchumi, pesa ikikaa haizunguki, haina faida. Pesa nzuri ni ile inayozunguka. Pesa formula yake kama damu, ukishakuwa na damu lazima izunguke. Sasa kama una damu yote imekaa kichwani, utakuja kupata matatizo. Damu yote ikikaa kiunoni, utakuwa na tatizo. Lazima damu izunguke mwili mzima, na pesa vile vile izunguke. Kile kizunguka ndio uchumi unakuwa imara, sio ikae mahala pamoja. Kwa hivyo ubakhili ni sumu, na ndio maana zimeanzishwa benki ili watu waweke mafedha wapi? Benki zipate nafasi ya kuzunguka. Haya, Ali Imran.